Wama liqalbika in qulta istafiq yahimi ayahsabu as-sabbu anna al-hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa mudhtarimi laula al-hawa lam turiq dam'an ala talali wala ariqta lidhikri al-bani wal-alami. Nataka ni situkue wakati mrefu, pamoja na kwamba Said Muhammad au Said Bakathir asema wakati bado tunao, lakini nataka kushika pale alipokoma yeye. At-taqwa hahuna. Kila Muislamu katika maisha yake ya dunia kitu kikubwa anachokitafuta ni takwa. Ukisali watarajia kufika kwenye takwa. Ukifunga watarajia kufika kwenye takwa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Annahyu anil fahshai wal munkar ni ibara nyingine ya takwa. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini kuna mahala pengine pana takwa tofauti na takwa unazozipata kwenye swala na kwenye kufunga na kwenye mambo mengine. Na mtaiona ibara ya Qur'ani inavyozungumza kwa lugha tofauti. Aya twaisoma kila siku, lakini tunataka tuizingatie. Aya yatuambia dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Dhalika, hilo au hayo au hili, kulingana na tafsiri tofauti za wanazuoni. Moja katika tafsiri hayo yaliyotangulia kabla ya hii aya, ukirudi nyuma yaliyotangulia huzungumzwa matendo ya haji, ikiwa moja ni inna safa wal marwata min sha'airillah, jabali la Safa na jabali la Marwa ni moja katika hizo sha'air. Dhalika wa man yu'adhim, na yoyote atakaye kuadhimisha, kutukuza, kukuza min sha'airillah, tangavu za Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika min taqwa alqulub, hilo lenyewe ni takwa, sio hukupeka kwenye takwa. Kuna tofauti. Kuna tofauti kwamba sala ya kupeka kwenye takwa, kuna tofauti kwamba saumu ya kupeka kwenye takwa. Kwa lugha ya kielimu ni alfarqu baina alwasilati walghaya, chombo na lengo ni zitu tofauti. Sala ni chombo cha kukupeka kwenye takwa, saumu ni chombo cha kukupeka kwenye takwa, lakini saumu yenyewe sio takwa, sala yenyewe sio takwa, ni wasila wa kukufikisha kwenye takwa. Lakini kuadhimisha tangavu za Mwenyezi Mungu lenyewe ni katika takwa, sio hufikisha kwenye takwa. Yani kwa ibara nyingine wanaonena wenye ulumul balagha ni almajazu sakaki, yani sherehe, utukufu unaposimamisha kuzitukuza zile tangavu, zile sherehe zenyewe, ile taadhimi yenyewe ni misdaqun min masadiqi taqwa, ni kimoya katika mifano ya taqwa. Nini shaira kwa ufupi? Shaira kwa lugha ya Kiswahili fupi ni alama iliyosimamishwa kukupeka mahala ama kukuonesha kitu, kama bendera, kama mnara ulioko ufuoni, kama zile taa zinawaongoza baharia, zile huitwa shaira. Mwenyezi Mungu atuambia kila kiliyoko duniani ambacho kitakuwa ni alama ya kukueta kwangu, Hiko chaitwa nini? Shaairullah. Moja ni jabali la Safa, moja ni jabali la Marwa, moja ni Alkaaba, moja ni kupiga mawe kama alivyopiga Nabii Allah Ibrahim, moja ziwange zile amali za haji. Sasa suala langu nataka kuuliza hili kwa ufupi, ikiwa kuna alama inaotupeka kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna chombo kinachotuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, yaweza kupatikana katika dunia hii kinachomfikia Mtume Muhammad licha kuwa sawa na yeye? Al-Kaaba na Mtume Muhammad ni nani ni bora? Jabali la Safa na jabali la Marwa na Mtume Muhammad ni nani bora? Watu wangemuyua Mwenyezi Mungu lau si mtumi? Watu wangekwenda kwa Mwenyezi Mungu lau si mtumi? Sasa mfano bora wa aya hii, waman yuadhim sha'aira Allah, mwenye kutukuza tangavu za Mwenyezi Mungu akiwemo mbee ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innaha min taqwal qulub, hilo liko ndani kabisa ya takwa ambayo inaotakikana ijengwe kwenye moyo. Kwa hivyo hatuko mbali na mambo haya, hayataki kejeli nyingi wala mizozo, yataka kutulia kumfahamu mtume ni nani, yataka kutulia kufahamu nafasi yako katika hii dunia, utakwenda vipi kwa Mwenyezi Mungu bila ya kushikwa mkono na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sitaki kuendelea sana wala kuwaweka, kwa sababu pengine watu wengine wana nidhamu nyingine. Nimependa kutabaruku kwa haya machache ambayo yako katika Suratul Haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabalie wenye maulidi, na hususan mzee wetu Ami Salim ambaye mara nyingi akilifanya jambo hupenda kulifanya liwe kama misdaqi ile ya hadithi ya Mtume, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, akifanya jambo hupenda lifanyike kwa uwezo wake na upeo wake. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu atakuandalia makao mema kwa kadri ya juhudi yako unayoifanya, na Mwenyezi Mungu atakuwekea wanao na awaongoze wawe watakuwa ni warithi wema wa kuendesha misingi muloasisi nyinyi na wazazi wenu waliotangulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.